Uponyaji upo, uponyaji upo, lakini haupo kwa watu wote. Ndugu mmoja akasema, mwana Enoch, maisha imenifikisha mwisho, mimi nataka nijitoe uhai. Nikamuuliza, unataka ujitoe uhai? Wewe ndiye uliandika barua ya kuja kwa ulimwengu. Mpaka Mungu anauliza Ayubu, wewe kama unasema unataka ufe, wewe uko na mamlaka gani? Wakati nilikuwa naumba vyote ulikuwa. Mbona wewe unataka kujitoa uhai? Ndugu akaona, kumbe kujitoa uhai ni mbaya, ni makosa kuamua kujitoa uhai, kwa vile wakati unajitoa uhai watu watasoma nini? Wewe utakuwa hasara. Wacha ukapitia katika tatizo kama hilo unapitia. Kubali, kubaliana na tatizo, jikubali kwanza, jikubali. Yesu akajikubali. Yes, wacha nikawekwa kwa msalaba. Ikiwa Yesu alikuwa na nguvu zote za kufanya na kutenda, akajikubali kwanza, na alipochikubali hata ule mwizi akapata uponyaji kwa kujikubali kwake Yesu. Wakati utajikubali katika hiyo hali ambayo uko, kuna mtu mahali atapata uponyaji, kuna mtu mahali atashuhudia kwamba kunaye Mungu, kunaye Mungu anayeponya. Mtu ambaye anaamini, watu ambao mnaamini, msituangushe. Wachungaji ambao mnaamini, msituangushe wakati mnajaribiwa. Endelea kutia nguvu, endelea kujipa nguvu, kwa sababu nyinyi ni kioo chetu. Wacha tukasome kutoka kwenu, wacha mtu wa dunia akasome kutoka kwako, akaseme ya kwamba ikiwa Mungu aliokoa huyu mtu, hata mimi nitaokoa. Yaani mpaka tunasema ikiwa Yesu alifufuka, na kama Yesu hangekubaliana na mpaka azikwe, unajua mambo yote yakakubalika, ili tu nasi tuwe na imani. Wakati tunaambiwa siku moja tutafufuka, tunajua Yesu alifufuka. Kama Yesu angefufuka, hata mtu angekwambia siku ya mwisho utafufuka, ungekuwa na maswali. Wakati tunaambiwa Enoka alienda mbinguni na gari la moshi, wakati tunaambiwa kuna wale watafufuka na walio hai watajiunga na wale, tunajua ya kwamba kuna watu ambao hawataonja mauti.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu nasema ni asante. Katika kipindi hiki ukaendelee kuwa nasi Bwana na kutuongoza katika neno hili liwe la kutuelimisha na kutujenga katika maisha yetu. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Karibu tu tena mpenzi mtazamaji, uko pale unafuatilia kipindi, nasema asante sana. Na tutakuwa tunaangazia hili swala la tatizo lako. Uko na tatizo fulani ambalo limekuwa likikuhangaisha kwa muda mrefu, na unakuta wakati mtu uko na tatizo unakuwa na maswali mengi sana katika maisha yako, kwa kukosa kujua ya kwamba katika tatizo ambalo unapitia linaweza kuwa ni suluhu, linaweza kuwa ni msaada, linaweza kuwa ni tatizo ambalo linaweza okoa maisha ya mtu mahali. Mpendwa, ni vizuri sana kwako kwa kuweza kutambua tatizo ambalo uko nalo ni la aina gani, shida ambayo unapitia ni aina gani, na hii shida wakati imekujia kwako ni kwa nini imekakujia wewe, sio mtu mwingine. Wakati mwingi unakuta ya kwamba tunalalamika, tunasema hii taabu mbona ikanikujia mimi, kwa kukosa kujua kwa nini ikakukujia wewe, sio ule mwingine. Unakuta kuna watu ambao taabu fulani ikamwendea, kuna sababu ya hiyo taabu kumwendea. Kuna watu wengine wamekaa bila kupata tatizo ambalo kama wewe uko nalo, na ukajiuliza mbona sio ule, mpaka inafika mahali unajiuliza, kwa nini ni mimi tu? Ni mimi tu ndio huwa napitia mambo kama haya. Ni mimi tu ndio huwa napitia changamoto kama hizi. Ni mimi tu ndio napata tatizo kama hili. Hujawahi jiuliza ni kwa nini? Na ni vizuri ukaweze kutambua wakati unapitia tatizo fulani. Katika Biblia tunaona ya kwamba kukawa na mama mjane ambaye alikuwa amepakisha na chakula. Yaani hiki chakula kilikuwa yeye ale na mtoto wake na wafe. Yaani chakula kingine hakingekuwa, hakikuwa. Na unaweza jiuliza mbona ikawa ni huyu mama tu? Wakati mwingi tumejikuta tumejiuliza na kwa kutokujua.
Yaani kutokujua shida ambayo uko nayo inaweza kuwa ni msaada kwa maisha ya mtu mwingine. Kwa kutokujua shida ambayo uko nayo inaweza kuwa ni chanzo, ni mwanzo wa kubarikiwa kwako. Unaweza kuwa na shida na hiyo shida ikawa ndio mwanzo wa mafanikio yako. Ni vipi mpendwa unachukulia shida wakati inakuja kwako? Uko pale kila wakati unaona wakati shida inakuja unalalamika mpaka unahuzunika sana. Unakata tamaa. Hata kama ni kwenda kanisa, mtu anakataa, anasema sitaenda kanisa. Hata kama ni kufanya mambo mazuri, kufata sheria za Mwenyezi Mungu, mtu anakata tamaa, anasema hata heri ni kufuru huyu Mungu, kama ni sheria zake ni wachane nazo. Kwa vile huwa inafika wakati mwingine unaona watu ambao wanafanya dhambi, wanatenda dhambi, unaona kana kwamba wanaishi maisha mazuri, mpaka unasema ah, kwangu ambaye niliweza kuokoka, mbona ninapitia maneno kama haya, ninapatana na changamoto kama hizi, ili hali wale ambao watu tu wa dunia hawapitii. Yani inafika mpaka wakati tunakata tamaa kwa kutokujua ya kwamba katika hii taabu ambayo ninapitia, katika hii shida ambayo ninapitia, kunaweza kuwa na ukombozi. Unajua, katika shida yako ni vizuri pia kufahamu nyuma yake, nyuma yake, kwa sababu ni mbele yako unaona shida imekukujia na nyuma yake hujaona matokeo ya nyuma yake. Katika taabu yake Ayubu, Ayubu akakuwa na taabu mpaka saa hii. Katika taabu ya Ayubu, yaani unapata unajipea tumaini ya kwamba oh, Ayubu aliteseka, Ayubu akakonjeka, Ayubu akawa na mali ikakongwa, Ayubu akawa na watoto wakaenda. Yaani katika taabu ya Ayubu, yaani mpaka saa hii mimi ninaishi nikiwa na matumaini, nikisema sasa ni mimi Ayubu wa leo, mimi Ayubu wa leo. Wewe mtu anaweza jifunza nini katika taabu yako? Katika taabu yako, katika shida yako, mtu anaweza jipata, yani ako na imani, ako na matumaini ya kutumainia Mungu namna gani? Ama unaanza kuchukulia mpaka shida yako iwe ya kwamba haiwezi funza mtu, haiwezi okoa maisha ya mtu. Wakati uko na shida, usichukulie tu hiyo shida kana kwamba ni mwisho wa maisha. Unaweza kuta shida ambayo uko nayo ndio suluhu kwa maisha ya mtu. Shida ambayo unapitia, unaweza kuwa na ugonjwa na huu ugonjwa ndio utakuwa suluhu kwa uponyaji, yani ugonjwa wako ukawa ni uponyaji kwa maisha ya mtu. Yani katika ugonjwa ya Ayubu, yani mpaka hata mimi nikikonjeka ninasema ah, siwezi nikakonjeka nikashinda Ayubu. Nikilala hata chini nikute nimelala nimesukumwa na matatizo, nasema ah, kama Mungu aliokoa Ayubu katika shida zake Ayubu, ninajifunza ya kwamba katika shida yake Ayubu akawa na ndani yake, ndani ya hiyo shida akawa na ulinzi, ulinzi ukawa unamlinda kutoka kwa Mungu. Hapo najifunza ya kwamba katika shida, katika magonjwa, hata wakati magonjwa inanilemea, ninajipa moyo ya kwamba ikiwa Mungu alilinda Ayubu katika ugonjwa, katika shida, hata marafiki wakamwendea wakisema kufuru, hata marafiki wakamuuliza wakamchekelea, lakini akasema katika shida hii mimi ninajua. Unajua kuna kitu wewe unaweza jua, watu wanaweza fika mahali wa kuambia kufuru Mungu, kufuru Mungu hata ufe, lakini katika kutumainia kwako ni jambo mzuri sana, ukaweza kusema ya kwamba katika shida hii yangu nataka watu wajifunze kitu, wajue ya kwamba Mungu anaokoa. Umepatwa na ugonjwa ambao unasemekana hauna tiba, katika kumtumainia Mungu, Mungu anaenda kupeana uponyaji ambao utapakia kuwa ni uponyaji katika kumtumainia Mungu. Yani imagine wewe umekonjeka, lakini katika ugonjwa huo tutaweza kupata kumsifu Mungu kwa sababu wewe ulikonjeka. Yani kama wewe hungekonjeka mpaka ukalala miaka 2, ukalala miaka 3, ukalala miaka 4 kama hauamuki. Yani mama huyu akawa mgonjwa kwa miaka 18, akawa anatokwa na damu kwa miaka mingi. Yani imagine katika mateso yake ati sisi tunapakia tukijifunza ya kwamba katika mateso fulani ya magonjwa, wakati unamtumainia Mungu unakuta ya kwamba maisha ya mtu inapona. Yaani mpaka saa hii mtu anasema kama mtu alitokwa na damu miaka mingi, Huwa nafurahia sana wakati nafika wakati huo, yani unakuta ya kwamba katika kuteswa kwake Yesu, yani imagine Yesu anachapwa mishereti, Yesu anachapwa, Yesu anabeba msalaba, Yesu mpaka anawekwa kwa msalaba, anatundikwa pale. Lakini katika kutundikwa kwake, imagine tu, yani kukatokea na mfungwa, wafungwa wezi wawili, yani katika msalaba. Imagine katika kuteswa kwake Yesu, kuwekwa tu pale, yani Yesu hata hakujua ya kwamba kuna mwizi pale naye alikuwa anataka uponya. Yani huyu mwizi naye akatake advantage, akaona ya kwamba oh, asante katika kutundikwa hapa na huyu mtu, na akakuwa na ufahamu. Imagine mwizi anakuwa na ufahamu ya kwamba huyu ambaye wamemweka katikati yangu si mtu wa kawaida, huyu ni mwana wa Mungu, na katika kumleta karibu na mimi, wacha nikachukua advantage, wacha nikaaminie, wacha nikashukuru kwa kuwekwa kwa huu msalaba. Kama huyu mwizi hangeshukuru, kama huyu mwizi hangewekwa pale msalabani, hangekaa na Mungu, hangekuwa katika paradiso. Yani mpaka akapata tu uponyaji siku hiyo katika taabu yake Yesu. Yani katika kujikubali, unajua Yesu alijikubali akasema, aya, wacha nikaende, nikawekwa pale. Yesu akaweka mkono, wakakonga, wakakonga ingine, wakamweka pale. Yani Yesu akakubali. Katika kukubali, huyu mwizi akaona akasema, wakati mwenzake anajaribu kumwambia, kumkejeli, kama wewe ulikuwa unafanya miujiza pande hiyo, kuna watu watajaribu kufanya kukukejeli ya kusema ya kwamba kama wewe ulikuwa mtu wa kanisa, kama wewe ulikuwa mama kanisa, kama wewe ulikuwa mzee wa kanisa, kama wewe ulikuwa mchungaji, yani watu watapatikana katika maisha wa kukukejeli, kecheli. Yani usifikirie ni wewe wa kwanza. Tumainia tu katika imani yako. Wakati watu wanakejeli, kuna mtu anakutazama, anataka ajifunze kwa kusema, kama mchungaji amewekelewa makosa kama haya, wacha nione kama mchungaji atasimama imara na neno la Mungu. Unakuta watumishi wa Mungu wanawekelewa maneno ambao hawajafanya. Yaani watumishi wa Mungu mnaowekelewa maneno ambao mchafanya, mjue ya kwamba huo ni ugonjwa mmewekelewa, ujipe imani. Yaani kuna mtu anasema tu, ikiwa mchungaji atawekelewa neno kama hilo, na mimi pia nimewekelewa, kama mchungaji aliwekelewa na akaweza kushinda katika imani, katika kumtumainia Mwenyezi Mungu, nami pia nitashinda. Uko pale unasema mwana Enoch anasema nini? Kumbuka tu wakati huo unaniita mwana Enoch, huwa nafurahi sana. Wapenzi ambao ninakutana nao, ninawaambia mfuatilie kipindi hiki. Ni asante sana kwa mafunzo ambayo mnaendelea kupokea. Huu ni ujumbe ambao umetoka kwa Mungu. Nasema anayenijalia aendelee kunijalia na kufunua, tukaweza kuelewa zaidi umuhimu na mambo yanayojificha. Mpendwa, uko pale unasema sasa ni wakati wako wa mwisho, ugonjwa umekufikisha mwisho. Yaani mama huyo akasema leo ni siku ya mwisho, nimepakisha chakula tu na mtoto wangu na nife. Mtumishi wa Mungu amefika. Katika taabu yake hakujua ya kwamba katika taabu yake Mungu alikuwa ameshaandaa ambaye atakuja kumuokoa, ambaye atamuongezea chakula ya siku mingi, ambaye atakula siku mingi kushinda. Ndipo unasikia Bible ikisema ya kwamba msisumbukanie vya kesho mnaoamini, kwa sababu anatazama. Uko na shida ambayo inakusumbua, yaani unaona uko na shida inakufikisha mwisho. Kumbuka kunaye mwenye kupepa shida, kunaye mwenye anaona, kunaye mwenye nguvu kushinda wote. Yaani kuna mtu ambaye anatazama katika taabu yako. Imagine wakati ninaongea hivi, Mungu ametumia fursa hii nikaweza kufikisha ujumbe huu ya kwamba dada unahangaika, dada umekuwa ukihangaika, ukiwaza, usiwaze nje ya Mungu, usiwaze nje ya Mungu, usiwaze kinyume ya Mungu. Kuna watu wamekuwa wakisema dada unakaa hapa bila kuoleka. Tumainia Mungu, wakati wa Mungu. Mwambie ndugu huyu, wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika, tata utaoleka. Wakati wa Mungu ukifika, wakati wa Mungu ukifika, katika taabu yako, hapo ndio utapata uponyaji. Katika taabu yako Mungu ameruhusu ukae hivyo, nao ikawe historia, mtu aseme ikiwa dada huyu alikaa miaka mingi bila kuoleka, mwishowe Mungu alimfanikishia akamletea mume. Yaani ndugu, ujaoa umekaa pale unasema Mungu atakuletea. Katika kuaminia kwako Mungu atakutendea kulingana na hitaji lako. Hakika ukiwa na imani na ukumbuke kumeza dawa kila wakati, ninasema mumeze dawa 1 times 10 ambayo ni sheria ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka kuzingatia na kuheshimu. Wakati unazingatia sheria ya Mwenyezi Mungu utakuwa unapata uponyaji. Uponyaji upo, uponyaji upo, lakini haupo kwa watu wote. Ndugu mmoja akasema, mwana Enoch, maisha imenifikisha mwisho, mimi nataka nijitoe uhai. Nikamuuliza, unataka ujitoe uhai? Wewe ndiye uliandika barua ya kuja kwa ulimwengu. Mpaka Mungu anauliza Ayubu, wewe kama unasema unataka ufe, wewe uko na mamlaka gani? Wakati nilikuwa naumba vyote ulikuwa mbona wewe unataka kujitoa uhai? Ndugu akaona, kumbe kujitoa uhai ni mbaya, ni makosa kuamua kujitoa uhai, kwa vile wakati unajitoa uhai watu watasoma nini? Wewe utakuwa hasara. Wacha ukapitia katika tatizo kama hilo unapitia. Kubali, kubaliana na tatizo, jikubali kwanza, jikubali. Yesu akajikubali. Yes, wacha nikawekwa kwa msalaba. Ikiwa Yesu alikuwa na nguvu zote za kufanya na kutenda, akajikubali kwanza, na alipojikubali hata ule mwizi akapata uponyaji kwa kujikubali kwake Yesu. Wakati utajikubali katika hiyo hali ambayo uko, kuna mtu mahali atapata uponyaji, kuna mtu mahali atashuhudia kwamba kunaye Mungu, kunaye Mungu anayeponya. Hawa ndugu waliporushwa gerezani, Paulo na Sila, hakika walichukubali, na hata wakujua wako gerezani, wao walikuwa wanaona tu ni kuimba na ni kuimba, yani wakajikubali. Katika kujikubali na kuomba na kusali, wakaona mpaka milango imefunguka, wakajiuliza, kwani tuliwekwa mahali pazuri namna gani? Wao waliona wamekaa kwa viketi mzuri, wakaona hapa ni kuimba na kusifu. Katika hiyo hali mpaka imagine, katika kuwekwa gerezani kwake Paulo na Sila, yani tunajifunza, yani katika shida yao tunaweza kuwa na imani, yani katika shida ya mtu ambaye anaamini, watu ambao mnaamini, msituangushe. Wachungaji ambao mnaamini, msituangushe wakati mnajaribiwa. Endelea kutia nguvu, endelea kujipa nguvu, kwa sababu nyinyi ni kioo chetu. Wacha tukasome kutoka kwenu, wacha mtu wa dunia akasome kutoka kwako, akaseme ya kwamba ikiwa Mungu aliokoa huyu mtu, hata mimi nitaokoa. Yani mpaka tunasema ikiwa Yesu alifufuka, na kama Yesu hangekubaliana na mpaka azikwe, unajua mambo yote yakakubalika, ili tu nasi tuwe na imani. Wakati tunaambiwa siku moja tutafufuka, tunajua Yesu alifufuka. Kama Yesu angefufuka, hata mtu angekwambia siku ya mwisho utafufuka, ungekuwa na maswali. Wakati tunaambiwa Enoka alienda mbinguni na gari la moshi, wakati tunaambiwa kuna wale watafufuka na walio hai watajiunga na wale, tunajua ya kwamba kuna watu ambao hawataonja mauti. Unafanya nini katika taabu yako? Unamtumainia nani? Endelea kutumainia Mungu katika taabu yako, wacha mtu akaokoke. Katika shida yako, wacha mtu akaokoke. Katika shida ya Ayubu mpaka sasa tunajipea yaani tumaini. Yaani katika raha ya Ayubu hatuzungumzii raha ya Ayubu. Wakati tunaambiwa tu akapata double double, vile alifanya huko mbeleni hatujui sasa, lakini katika shida imeangazia tu katika shida. Katika shida ndipo mwandishi anasungukia pale, ndipo neno la Mungu linasungukia pale katika shida. Yani katika shida yako kuna mtu atapona. Katika shida yake Yesu kuwekwa msalabani, kuna mwizi akapata uponyaji. Katika shida yake huyu mama kupaki na unga kidogo, akapata uponyaji. Yani huyo mama akapata uponyaji katika unga kidogo alikuwa nayo.
Wewe ukiambiwa ufanya mambo ya Mungu unaona kana kwamba ni mzaha tu. Haya mambo yapo, haya mambo pata yanaendelea kwa wale watu ambao mnaaminia. Aminia kwa kutenda mema, usichoke kutenda mema. Bible inasema anayetenda mema na akatende zaidi, na anayefanya mabaya akaendelee kufanya mabaya, kwa sababu kuna watu ambao wanafanya ubaya. Katika ubaya wako unaona kana kwamba unaendelea, lakini ukakumbuke hadithi ya tajiri na Lazaro, ambapo tajiri akaendelea kuwa mtenda dhambi, ikafika mbinguni tajiri anatamani, mpaka tajiri anasema, ndugu zangu ambao walibaki pale, wangejua katika kutenda kwangu dhambi ninashuhudia sasa. Yaani katika taabu ya Lazaro, katika taabu ya Lazaro tunajifunza mpaka saa hii ya kwamba unaweza umia hapa ulimwengu, lakini ukifika kule mbinguni utakaa katika meza ya Bwana. Yaani katika taabu yake, unaona si raha ya Lazaro, katika alikuwa anatupiwa, anakula tu vyenye vimeanguka, yaani kukula vyakula ambavyo vimepaki mapaki. Ndipo sisi tunajipea imani, yaani tunajipea nguvu, tunasema oh, wakati ninakula chakula kidogo, wakati ninalala njaa, oh, Lazaro akaweza kufa. Oh, unachukulia aje wakati wewe unakuwa na shida? Unachukuliaje wakati wa shida inakupata? Ndipo wewe unaamua kulaani Mungu. Kuna watu wameamua kulaani Mungu, kuna watu wameamua kuuliza Mungu kana kwamba Mungu ni ndugu yako. Mungu anajua tatizo lako, Mungu ameshatuma suluhu, Mungu amelishughulikia, Mungu amejua. Ndipo unasikia Yesu akisema wakati unataka kuomba kwa Mungu Baba, haya mambo unayotaka kuomba anayejua tayari, ni kutaja tu, ni kukusakusa tu. Unafanya nini mpendo? Unafanya nini ndugu, kwa kuhakikisha ya kwamba maswala kama haya hayakupati katika njia mbaya? Maswala ya Mungu ni vizuri kuyafahamu kiundani, na wale ambao mnaendelea kunifuatilia, nikasema ya kwamba kwa kuzingatia sheria zake Mwenyezi Mungu utakuwa unakuta ya kwamba maswala haya inakuwa tu yani ni kawaida. Hata wakati unaona changamoto inakuja katika maisha yako, unasema katika raha hii nimeingia na Mungu, katika shida hii nimeingia na Mungu. Mkumbuke Mungu siku za ujana wako, kwa sababu siku za ujana inamaanisha siku za raha zako. Mwingine anasema yeye amezeeka. Si atu kuzeeka. Siku za ujana wako ni siku ambayo uko na nguvu, unaweza fanya kazi, unaweza pata mapato, usile peke yako. Wakati unakula peke yako, unakuwa sasa mtu mwenye haufanyi uhusiano mzuri na Mungu. Kuna mtu anapenda, anajua kula peke yako, wakati anapata tatizo anaanza kuita Mungu. Mungu anashangaa, sauti gani hii? Nani anabisha? Oh, usifanye Mungu akaanza kuuliza wewe ni nani. Wacha Mungu akawa anasikia, akisikia ukibishwa hivi, ikibishwa tu ajue huyo ni mwana wa Enoch moja kwa moja, hata bila kuuliza. Unajua kuna register Mungu atakaposikia tu, yani hata kuna mtu ukiongea tu, wakati mtu anasikia tu sauti anasema automatic, huyo ni mwana wa Enoch akiwa ndani ya Dr. LJ Media anatuletea kipindi kizuri, kipindi cha kuelimisha. Kipindi hiki ni kipindi hakina ubaya wowote, kipindi ambacho ukikifuatilia, wakati sauti hii mtu anasikia, anasema hiyo ni sauti ya uponyaji. Huyu si mwana tu Enoch, ni sauti ya Mungu inapitia ndani mwake. Na katika kuaminia huwa nasihi Mungu, huwa naomba Mungu ya kwamba yoyote anayechukua muda wake kwa kusikia mambo kama haya, kwa kusikia ujumbe kama huu, usiwache akateseka. Ombi langu limekuwa ya kwamba Mungu asiwache ukateseka hata siku moja, akafanye mabadiliko katika maisha yako hata siku ya leo, wakati unapokea tu ujumbe hivi. Niko na wingi wa matumaini ya kwamba Mungu anaanza kufanya operation katika maisha yako, katika uwezo aliyonipea, katika nguvu, katika neno aliyenituma nalo. Oh Mungu, usifanye aibu, usinitie aibu Bwana, nisiaibike.
Nisiaibike katika kuleta ujumbe huu. Usiache mtu ambaye amepatana na ujumbe huu akahangaika ile hali amechukua muda wake kusikiza neno hili. Mungu, usiwache mtu huyu Mungu, wache mtu akafurahie kuendelea kupata ujumbe huu, anayeendelea kufuatilia kwa mtandao kwa kupata ujumbe huu. Usiwe tu ni ujumbe wangu Mungu, unasema siku ya mwisho utauliza talanta, kipawa ambacho ulitupea tulifanyia nini? Mimi nitasema Mungu, ulinipea hii talent nikaweza kupeana kwa watu wako, inji zote zikasikia ujumbe huu, mtu akaokoka. Mtu atasema nilisikia ujumbe kupitia mtandao huu nikabadilisha maisha yangu na Mungu akaniokoa. Oh, nilikuwa ninakonjeka, nimefika mwisho, ninasema sasa Mungu ameniacha. Nikasikia ujumbe unasema Mungu hajaniacha, ni kuchikubali, na nikachikubali. Katika kuchikubali mtu akapata uponya. Yani imagine katika shida yako tu wewe ukachikubali na mtu akapate uponyaji, mtu akapate nguvu. Mpendwa, unakonjeka na uko na watoto pale, unakonjeka na uko na mandugu pale, katika kuchikubali unaambia jitieni moyo, huu ugonjwa si wangu, huu ugonjwa unapita tu, ni mapito yanapita, mpaka mtu anajazwa na nguvu. Wakati unaenda kutembelea mgonjwa hospitali, unasikia yeye ndiye anakuambia, ndugu, usikae hapa sana, enda fanya kazi. Huu ugonjwa si wa mauti, huu ni ugonjwa tu wa kuonyeshana, huu ni ugonjwa wa kupita, huu ugonjwa si baadhi ya maisha yangu, wewe enda ukafanya kazi ya Mungu. Huwa unasikia namna gani? Mpaka unasikia ndugu unapomuuliza ulienda hospitalini, yeye ukasema aje na mgonjwa, mgonjwa anasema nirudi nikafanya kazi. Yani mpaka watu wengine wanaposikia mgonjwa ameongea, amesema ugonjwa si wake, ugonjwa ni mapito tu. Unakuta tunafanya kazi na nguvu, tunasema mgonjwa ameongea, mgonjwa ametutia nguvu, mgonjwa anasema tusikuwe na wasiwasi. Wewe unakonjeka kichwa kidogo tu, unaanza kulaani Mungu, unaanza kulaani watu, unaanza kulaani watu ambao hawajakutembelea. Unasema watu hawajanitembelea, walikuwa wanangoja nife. Huwezi kufa katika hiyo hali. Mungu ameruhusu ili kuna kitu kitendeke katika maisha yako. Usio mtu wa kukimbilia kimbilia tu maana, kaa chini kwanza ukajiulize na ukapate kufahamu katika ugonjwa huu Mungu anataka nifanye nini. Kuna watu wanakonjeka, kuna mtu anakonjeka kwa sababu hajakubali kufanya kazi ya Mungu. Oh, kuna ugonjwa unakuhangaisha mpendwa, kila wakati, kila wakati. Umewahi kaa chini ukasikiza sauti ya Bwana ikikwambia wewe ni mgonjwa, huu si ugonjwa, ni kuamuka na ukafanya kazi ya Mungu. Oh, mwana Enoch, utakuwa mgonjwa. Huwa ninakuwa mgonjwa wakati nimekaa bila kuwaletea kipindi. Ujumbe unanikujia kwamba mwana Enoch, mbona umekawia kupeleka ujumbe wangu? Oh, nami ninapojaribu kuhepahepa inakuwa ni mzigo kwao. Ninapojaribu kuhepahepa, oh Mungu, nitafanya namna gani? Usiepe kupeleka ujumbe wangu. Kwa hivyo wakati nitajaribu kuhepa kuleta ujumbe wake Mwenyezi Mungu, nitapata taabu. Kuna watu wameruka vichwa, kuna mtu saini mwenda wazimu kwa sababu alikaidi, alikataa kupeleka ujumbe wa Mungu, alikataa. Kuna mtu uko na tatizo saa hii, tumbo inakuuma kila wakati kwa sababu katika tumbo kukuuma umekubali kuumwa na tumbo kwa sababu umekataa. Yani umekubali uumwe na tumbo kwa sababu umekataa, umekaidi. Katika taabu yako Mungu anataka nini? Katika shida yako ujiulize, Mungu unataka nini katika taabu hii ambayo ninapitia? Ayubu akaambiwa na marafiki zake atukane Mungu, katika taabu hii yangu kuna kusudi lake Mungu. Akagundua ya kwamba kuna kusudi lake Mungu katika huyu mwizi ambaye aliwekwa msalabani. Akakumbuka, oh, kumbe katika wizi wangu na nikawekwa msalabani kuna matayarisho fulani yalikuwa yanafanywa. Kuna jambo ambalo umefanya mpendwa, kuna jambo ambalo limekupata. Katika kumtumainia Mungu na kuuliza Mungu anataka namna gani, na katika taabu yako ikafanya maisha ya mtu ikabadilike, itakuwa ni vizuri. Endelea kutufuatilia, endelea mpendwa. Na unapofuatilia kipindi hiki, naomba ya kwamba, oh Baba Mungu, tazama mtu huyu ambaye anaendelea kufuatilia kipindi hiki na kupata neno hili. Mungu, usiruhusu tena akateseka, usiruhusu tena taabu katika maisha yake. Mungu, ruhusu Bwana uponyaji, fanya ukombozi katika maisha ya huyu mtu Mungu, O Mungu, anayesikiza neno hili Bwana, usiruhusu tena magonjwa yakamtesa kupita kuelewa kwake. Wacha Bwana ikawe ni kuelewa, akaelewa Bwana, na ukamponya vile uliponya Ayubu. Mungu, mtazamaji ambaye amelisikia neno hili, ukamfanyia njia mpya kuanzia leo, mfanyie ukombozi mpya Bwana. Magonjwa muondolee, tabu muondolee, shida muondolee Mungu. Nitasema ni asante kwa sababu neno hili si langu, ni lako. Maombi haya si yangu, ni yako. Ni wewe umepitisha huu ujumbe Mungu. Akupitia maombi haya, wacha mtu akatumainie Mungu kutoka kwako na akaweza kupona. Amekuwa akiteswa, akihangaishwa na magonjwa, Mungu muondolee. Ruhusu Bwana ukaingie, ukaingilie kati hii vita Bwana, na ukamsaidie Bwana awe mshindi. Anayekuwa na matatizo ya magonjwa kila wakati, anapopata pesa, njia yake ya kwanza, full stop ya kwanza ni hospitali. Mungu, nakataa siku ya leo, wacha ikawe full stop ya kwanza ni kanisani kukutolea. Mpendo huyu atakapochukua hatua ya kwanza kufika kanisani akutolee zaka na sadaka, Mungu, nawe ukalinde mali yake, nawe ukalinde pesa zake Mungu, katika kanisa lake Mungu, wacha akawe nguzo, wacha akawe kielelezo Mungu. Amekuwa akiteseka kwa kutokujua, lakini umeleta ujumbe huu Mungu, oh, msaidie katika hali hii. Najua ni ngumu, lakini Baba msaidie akaweza kufanya uamuzi mpya. Atakapokutolea Mungu, usiruhusu magonjwa tena upande wake. Usiruhusu hii insurance amekata Mungu, usiruhusu tena magonjwa yakamuingilia. Usiruhusu tena watoto wake wateseke, ile hali atakuwa amekata insurance kwako Baba, usiruhusu. Asubuhi ya leo nasema usiruhusu Baba, ruhusu Bwana, mupe tena hatua ingine, mupe tena another chance. Ulipopea Ayubu another chance, akakutolea zaidi Bwana. Mpendo huyu amehangaika sana kwa kutokujua, lakini siku leo amepata neno Mungu. Ruhusu Bwana uponyaji. Amekuwa mwenye kuhangaika kwa kutokujua. Siku ya leo neno linasema ya kwamba atakapokutolea katika kanisa lake, mpendo, wakati utakuwa unamtolea katika kanisa lako, utakuwa unapata uponyaji automatic kuanzia siku ya leo. Hata kama hujapata pesa, toa kwanza kwa moyo, toa kwanza kwa mawazo, tangulia kutoa kwa mawazo, na uponyaji utaanzia hapo hapo. Oh, Mungu, nitasema ni asante. Asante kwa kuponya mpendo huyu. Asante kwa urejesho mpya. Asante Bwana, hata nami Bwana, endelea kunijaza nguvu, endelea kunijaza Bwana uwezo. Kwa mtazamaji ninapomletea neno Bwana, liwe linatoka kwako. Ninapoleta Bwana maombi yawe inatoka kwako Bwana. Kwa ushindi huu ni wetu sisi wote Bwana, hata wenye kipindi hiki, hata wafadhili Bwana, endelea kuwabariki. Wenye kuhakikisha kwamba tunafika hewani, endelea kuwabariki, kuwapea nguvu na matumaini Bwana, nao wakaweza kupata baraka tele tele. Nitasema ni asante kwa kituo hiki, kwa media hii ya Dr. LJ, endelea kuwa naye Bwana. Yeyote anayetaka kumpika vita na kupinga Bwana, usiruhusu. Kwa nguvu zako ukamtetee, ukawatetee wafanyikazi wote, ukawatetee kwa media hii, ukawatetee, ukawatetee, kwa sababu utetezi, ukombozi unatoka kwako Bwana. Nitasema ni asante. Nitakaposikia yote yanakubalika, nitasema ni asante, kwa sababu ni kazi yako Bwana. Ni kwa Yesu nimeomba na kuamini, amen. Asante sana mpenzi mtazamaji, endelea kutufuatilia, endelea katika vipindi hivi. Wakati mnajitokeza kutufuatilia, nasema ni asante. Bila wewe kuchukua muda wako kufuatilia kipindi kama hiki na kueleza mwenzako, eleza mwenzako ujumbe huu. Usisikie peke yako, usibarikiwe peke yako. Watu wa Mungu wanaumia kwa kutokujua, yani wanaumia kwa kutokujua. Watu wa Mungu wamekuwa wafungwa, yani wanakuwa wafungwa kwa mawazo katika tabu, mpaka unakuta mtu anateseka, mpaka anakosa network, mpaka mtu anakosa tumaini kwa kutokujua. Wakati unasikia ujumbe kama huu, saidia mwenzako pia akausikie, kwa sababu ujumbe si wangu. Kama ni mimi mwenyewe, labda ningekuwa ninafanya vitu tofauti, singeleta ujumbe kama huu. Usikize peke yako, eleza pia na mwenzako, wenzako kanisani waeleze, mkasikie ujumbe huu.
Na Mungu atakuwa anafurahia wakati mtaweka kwa practice, na msisahau kumeza dawa 1 times 10. Sheria za Mwenyezi Mungu kuanzia 1 mpaka 10 zizingatie ndugu, zingatia ndugu. Oh, utakuwa unabarikiwa. Hadi wakati mwingine, kumbuka tu kuniita o mwana wa Enoch, na ukumbuke pia kulike, kusubscribe na kutoa maoni. Mnaotoa maoni nasema asante sana. Aliye juu awabariki. Hadi wakati mwingine, Mungu awabariki.